Hivyo mtazamaji, sasa tuangazie taarifa hapa studioni, tuingie kwenye mjadala wetu wa leo, alafu taarifa kuhusiana na hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta utakuwa unaipata moja kwa moja katika runinga Channel 1, manake mie na wenzangu tunafuatilia hotuba hiyo na tutakuwa tunakuletea mida ya saa 8:30 hivi. Tuanzie studioni ambapo tunajumuika na mgeni wetu hii leo Patrick Mwangi, ni kiongozi wa vijana hapa nchini. Tutakuwa tunadadavua swala hilo mtazamaji. Karibu sana Patrick kwenye studio za KBC.
Asante sana, nimeshukuru kwa kuwa katika KBC, na sana sana ikiwa leo ni siku muhimu sana, wakati tutagojea rais aongee na wananchi wa Kenya na awaelezee pahali nchi inaelekea na pahali tumetoka.
Naam. Naam, asante sana Patrick kwa kauli hizo. Nianze tu kwa kukuuliza pengine matarajio yako kuhusiana na hotuba hii. Ni hotuba ya nane mtazamaji tangia Rais Uhuru Kenyatta alipochukua hatamu za uongozi mwaka 2013. Pengine wewe kama kiongozi wa vijana na kijana, matarajio yako ni yapi?
Kitu ya kwanza ningetaka kuona rais akiongelelea sana sana ile ahadi alipatiana kutoka 2013 mpaka 2017, na saa hii anaenda hatima yake ya uongozi, aseme ile kitu tume achieve ama ile kitu tumetimiza kwa raia wa Kenya ni hii. Na pia ningetaka kuona sana sana akiongea mambo ya vijana na hii serikali ingine inakuja haswa katika vijana wa Mount Kenya, akisema mwelekeo mwenye utakuwa na vijana, ile space watakuwa naye katika serikali inayokuja.
Naam, tumeona Rais Uhuru Kenyatta alipokuwa akizungumza na taifa kabla ya kuahirishwa kwa utoaji wa hotuba hiyo mwaka jana. Katika hotuba za kabla za miaka iliyopita amekuwa akizungumzia masuala ya maendeleo, masuala ya utalii, masuala ya kuimarisha kilimo katika sekta za kilimo. Unaona kwamba baadhi ya mabilioni ya pesa yanatengwa katika kuimarisha baadhi ya wizara. Pengine kwa mtazamo wako, jinsi ambavyo shughuli hii imetekelezwa, unaiona vipi?
Kitu ya kwanza nimeona kitu 70% ya hizi ahadi rais ametimiza. Ile kitu imekuwa kikwazo kikubwa katika nchi yetu ni kitu inaitwa corruption. Corruption imekuwa na viongozi, ile pesa ikitengwa ya kufanya mradi fulani, unakuta kuna wale watu wana take advantage ya hiyo mradi na wanapora mali ya umma. Na ningetaka sana sana zile kesi ziko kotini, pia rais leo address aseme, apatiane mwelekeo ndio hao watu wahukumiwe na wache kufuja pesa za umma.
Naam, swala la ufisadi tutaliangazia hapo baadaye, lakini tuangazie matarajio ama maeneo ambayo Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kuzungumzia. Moja yapo ni sekta ya usalama hapa nchini. Umeshuhudia kwamba hivi majuzi kulikuwa na shambulizi katika taifa jirani la Uganda, na unaona kwamba Kenya kwa kiasi kikubwa imejizatiti katika kuimarisha usalama wake. Pengine kama kijana unahisi vipi kuhusiana na swala la usalama wa taifa jinsi lilivyo kwa sasa?
Saa hii nataka kusema kama waziri wa security ama Bwana Matiang'i, nimeona kuna ile mikakati wamekaa chini wakaweka, especially wakati huu tunaenda wakati wa uchaguzi. Unajua machafuko mingi inakujaga wakati wa uchaguzi. Mimi kama kijana naona kuna zile step, lakini hawajafika ile kiwango tutasikia tukiwa secure kama vijana wa hii nchi, kwa sababu ukiangalia kama juzi juzi hapa Laikipia vita inatokea, tunaona watu wengine wanavurushwa kwa mashamba yao, tunaona watu wanaibiwa mali zao kama ng'ombe, na ningetaka serikali ichukue jukumu, na haswa number one kwa wale viongozi wanaongea juu viongozi ndio wanaanza kwa uchochezi wa security, au watu wachukuliwe hatua kali ndio wasikuwa wanashoshea wananchi kufanya vurugu katika nchi yetu, kukuwe na usalama wa kutosha.
Na Patrick, sio Wakati sio mara ya kwanza swala hili unalozungumzia la viongozi, madai ya viongozi kuwachochea wananchi katika haswa maeneo ya Laikipia, Baringo, maeneo ya Samburu, maeneo ya Marsabit na hali kadhalika, pale ambapo unapata kwamba kuna utovu ama usalama kwa kiasi kikubwa umedidimia. Pengine ni kwa nini hilo swala linazidi kushuhudiwa? Ni kwa nini yale madai ya kwamba kiongozi fulani huenda akahusika katika kuwapatia wananchi silaha, kwa nini hatuoni kwamba baadhi ya hao viongozi wanashtakiwa, wanakamatwa na kushtakiwa?
Unajua kuna wale watu wanaitwa vigogo wa siasa katika nchi, na ile shida kubwa tuko naye especially Rift Valley, kuna wale watu wanaamini zile mashamba ziko pale hazifai kukuwa na mtu mwingine amekuja akiwa mgeni pale. Kwa hivyo vile wanafanya, kwa sababu kuna ile percentage tunasema haijasoma ama haijakuwa civilized. Kama vile ukikuja huko Nairobi mnakaa na kila kabila. Sasa wao wanajuanga wao ni wao tu wanafaa wakae katika zile mashamba.
Naam.
Ile kitu ningesema kama hiyo vita unaona kule Rift Valley, wale watu wanaweza maliza hiyo vita ni viongozi wa huko na wazee wa huko. Hao ndio wanafaa waambie watu wao, kila mtu akikuwa huku akiwa na hati miliki anafaa akae katika hii eneo kwa sababu ako na legitimate title deed ya kukaa pale.
Naam. Hotuba ya leo huenda ikawa ya mwisho ya Rais Uhuru Kenyatta katika hatamu zake za uongozi, na yanayokadiriwa huenda akazungumzia jinsi ambavyo pengine serikali yake kuhusiana na uchaguzi wa mwaka 2022, hasa kuhusiana na matayarisho yanayotolewa. Pengine kwa mtazamo wako, unatarajia rais agusie masuala kama gani kuhusiana na uchaguzi mkuu ujao?
Kitu ya kwanza najua lazima aguzie, na kitu yenye huwa narudia kila wakati.
Naam.
Kitu ya kwanza ni amani ya nchi. Kitu ya pili lazima aseme, apatiane mwelekeo, ama si lazima apatiane ile mwelekeo, lakini atahimiza wananchi wakikuja kuchagua viongozi, wachague viongozi wenye watawakilisha hii nchi, wenye watashuga mali ya wananchi na wenye hawatafuja mali ya wananchi na mambo ya corruption.
Naam. Naam. Hivi majuzi tumeshuhudia tume ya IEBC ikijiondoa kwenye kamati maalum inayoshughulikia tu matayarisho ya uchaguzi wa mwaka 2022. Wanadai kwamba kuna mwingiliano wa majukumu fulani. Pengine hatua hiyo uliichukulia vipi?
Sema ukweli, tukiangalia IEBC inafaa ikuwe independent body yenye ikiweka mwelekeo, kwa sababu hata kama ni mpira tunatakaga referee akuwe hana ile side anaegemea ama ingine.
Naam. Naam.
Wakifika pahali wanaingiliwa kisiasa, wao wataona ya kwamba hawataweza kutekeleza ile jukumu ya kuleta free and fair election in 2022. Na kujiondoa kwao, naweza sema wanafaa wapatiwe the right team ya kufanya ile kazi na kumake sure kutakuwa na free and fair election in 2022.
Katika swala kama hilo Patrick, kumekuwepo na baadhi ya mirengo ya kisiasa ambayo inasema kwamba Jaji Mkuu Martha Koome ajiondoe kwenye kamati hiyo, manake huenda ikiwa kutakuwa na tofauti zitakazozuka kuhusiana na matokeo pengine mwaka 2022, yeye mwenyewe pamoja na majaji wenzake watakuwa bado kwenye timu itakayotoa mwelekeo kuhusiana na lalama kama hizo. Pengine swala hilo unalichukulia vipi kutokana na kwamba pengine malalamishi ya baadhi ya vyama hivyo pengine ni halali ama ni unafiki tu?
Wacha niseme ya kwamba wale wanasema tuende tu direct, ni timu ya naibu wa rais ndio inasema Koome anafaa ajiondoe katika hii kamati. The same anasema watu wa security wanafaa wajiondoe katika mambo ya siasa.
Naam.
Yeye mwenyewe wakati kulikuwa 2017, yeye ndiye alikuwa anasimama na wale watu wakisema wasiingiliwe kisiasa. Saa hii ni vile anasikia ya kwamba tunaelekea election na anaona ya kwamba pengine hii election mimi nikiwa kama kiongozi sina uhakika ya kwamba nitakuwa mshindi wa hii election. Sasa lazima atafute loophole ya kuweka Ya kusema ya kwamba ama ground ile atatumia kusema ya kwamba hii election haikuwa free and fair, lakini kuwa hapo kwa Martha Koome sioni kukiwa na shida yoyote, kwa sababu yeye ako pale kwa kutekeleza jukumu, si kwa sababu ya ile kesi inaweza tokea after election kusema hiyo uchaguzi haikuwa kwa haki, kwa sababu wale watu hata si yeye tu peke yake atasimama pale kotini kusema kutakuwa na majaji wengine. Kwa hivyo kukua kwake pale, hiyo tu ni siasa na unafiki wa viongozi kadhaa.
Naam, asante sana Patrick kwa kauli hizo. Tukirejea hapa studioni Patrick, kwa sababu ya muda, swali langu la mwisho, kwa sababu wewe ni kijana, pasi na pengine masuala ya usalama, masuala ya ukame, masuala pengine hata ya COVID-19, kama kijana na kiongozi wa vijana hapa nchini, ungependa pengine kusikia yapi kutoka kwa rais leo?
Kitu ya kwanza ningetaka kusikia rais akiongea katika nchi na haswa akiongeleza vijana, mimi nikiwa mmoja wao. Sasa hivi vijana wengi hawana kazi. Ningetaka kuona zile pesa alisema atatenga za biashara, akipatiana mwelekeo, aseme hii pesa ipatiwe vijana, hata kama wako kwa CRB, kwa sababu wengi wako kwa CRB juu ya Tala na hizi zingine, washughulikiwe vizuri, ndio vijana wainuke. Pia apatiane mwelekeo kuhusiana na ile pesa alisema kazi kwa vijana pale, ama hii kazi mtaani, vijana haswa vijana wahusishwe katika hizo kazi na pesa ikue pale, na ndio waendelee na hiyo kazi, na ndio vijana wenyewe wajiinue kimaisha na wasimame. Ndio hii wakati wa siasa au vijana wasitumike kurusha mawe na kufuata wanasiasa. Na pia ningetaka kumwambia rais, kuna vijana wanasimama katika siasa ya 2022. Pia haswa katika Mount Kenya, ningetaka kuona akiwasupport na asimame na wao na aseme ya kwamba tunataka vijana wadogo katika uongozi, na kila mtu atafurahia kwa hiyo, na mimi nikiwa mmoja wao.
Naam, asante sana Patrick kwa kauli hizo. Mtazamaji, huyo ni Patrick Mwangi, ni mojawapo ya viongozi wa vijana ama makundi ya vijana hapa nchini Kenya. Tunatamatisha Tamrini kufikia hapo kwa sababu ya muda. Patrick, asante sana kwa muda wako. Mimi naitwa Gladys Mungai na Elensa Odingo amekuwa mfasiri wetu wa lugha ishara. Usiondoke manake katika kitengo cha Lunchtime News yupo Ben Troy Njui.